Waandamanaji kutoka nchini Kenya maarufu kama Gen Z wamesema wanatarajia kurejea tena mtaani kufanya maandamano leo Juni 27 mwaka 2024, ikiwa ni siku moja tu tangu Rais Ruto atangaze kuwa hata saini muswada wa fedha ambao ndio ulikuwa chanzo cha maandamano kutoka kwa vijana hao kutoka nchini Kenya, Gen Z. Lakini pia vijana wanaoshiriki maandamano hayo ambayo kwa mujibu wa Roseline Odede, huyu ni mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya, inadaiwa yamesababisha vifo vya watu 22 na wengine zaidi ya 300 kujeruhiwa. Wamesema maandamano yataendelea kwa kuwa wanaamini kauli ya Rais Ruto ni ya kisiasa tu na anataka kutuliza hali ya hewa. Kwa hivyo wao wataendelea mpaka waone kauli iliyotolewa imefanyiwa kazi. Inadaiwa moja ya sababu za kurejea kwenye maandamano ni kuwaenzi wenzao ambao walipoteza maisha wakati wa mchakato huo ambao uhamasishaji wake kama unakumbuka vizuri ulianzia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok pamoja na X, yani Twitter zamani. So Gen Z Kenya kama wamechafukwa hivi, wanasema wataendelea na maandamano, na kama unaona kuna videos mbalimbali waandamanaji wengine wanatupiwa mabomu, wanavuta kama shisha. Unaona kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko nchini Kenya, lakini kikubwa ni kwamba Gen Z wanasema hawatakaa kimya kwa sababu wanaamini kauli aliyoitoa Rais Ruto ni kauli ya kisiasa tu. Kama unakumbuka vizuri, Rais Ruto alisema jana kwenye hotuba, I mean kwenye pale alipokuwa na hotubia nchi jana saa 10, alisema kwamba hatosaini mswada huo na ataurudisha bungeni. Kwa hivyo akiurudisha bungeni, bunge linaweza likarekebisha. Haya hakusema Ruto, lakini utaratibu uko hivyo kwamba mswada ukirudi bungeni, bunge linaweza likabadilisha baadhi ya vipengele au lisibadilishe, ukarudi ukasainiwa. Lakini Rais Ruto amesema hatosaini muswada huo, hivyo anaurudisha bungeni. Kwa hivyo tuendelee kuwa watulivu, tuone kitakachoendelea, kama itafanyiwa kazi hayo maombi yao wa Kenya. Lakini pia Gen Z wako barabarani leo Juni 27. Nini kitaendelea? Tutakuja kukujuza hapa hapa. That's it.